Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au ni watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mungu anaongea?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali katika Mlima Sita hapa na binti mwanafunzi, naomba ajitambulishe jina lake kisha nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Hadija Nasra kutoka shule la Brazil.
Bismillah
Kwa jina la Allah,
Rahman Arrahim, la ilaha
Mungu wa rehema, Mungu wa ukarimu, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah.
illa Allah Muhammadur
Muhammad sallallahu
Rasulullah.
ni mtume wa Allah.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
dhati yenye sifa zote njema isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an tukufu?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmini kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kusoma bismillahi kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hii.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa hizo anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'an tukufu?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahmani, Mungu wa rehema. Rahimu, Mungu wa ukarimu. Almaliki, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anasifiwa katika sifa njema na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uweza kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima wa milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali mbinguni na ardhini. Sura Al-An'am aya 4 na sehemu nyingine Qur'ani inasema Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumwona Allah kwa macho yetu, bali anajulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mwenyezi Mungu ni muumbaji, si kiumbe, bali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au ni watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mungu anaongea?
La, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wanaomfuata kwa nia safi na kutii sawasawa amri zake.
Je, sifa yake ya kuongea imeshakwisha baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, bali inaendelea mpaka siku ya Kiyama kama sifa zake nyingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Naam, Mwenyezi Mungu hupokea toba ya watumishi wake.
Ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema kuwa uduni mustajabu lakum, ombeni nitayakubali maombi yenu. Inamaanisha Mungu yupo anayekubali maombi ya waja wake na kuwasaidia.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito Na majibu mitipatia, imani jito ya yakola, upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto, iolopokin olonda uona donda. Kinyor iye tamayana iyok, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.